Yes, bwana Harmonize kupitia Insta story yake ameweza kuposti video nyingi sana ikimuonesha yeye pamoja na mpenzi wake ama baby mama wake Posh Queen mwenye queen zake, au sio? Okay, moja kati ya video ambayo Harmonize ameiposti, inaonekana kwamba Harmonize yuko katika gari akiwa na Posh Queen, and then Harmonize akaisindikiza hiyo video na caption ambayo inasema kwamba "We are just friends", akaweka emoji ya makopakopa. Yes, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, na hii hapa ni Top Mastory ya Top Level TZ. Sasa Harmonize kama nilivyokuambia kwamba ameposti video ikimuonesha yeye pamoja na Posh Queen. So video moja, video tofauti tofauti. Sasa tunaanza na video ya kwanza ambayo Harmonize ameiposti. Alright, Harmonize ameposti hii video ambayo inaonekana Harmonize pamoja na Posh Queen. Harmonize anagusa nywele za Posh Queen. It's like kwamba Posh Queen anahitaji kuweza kufanyiwa service ama huduma ya nywele. Harmonize akawa anashikashika and then utani mwingi sana. So, unajua watu ambao wako katika mapenzi vitu kama hivyo ni kawaida sana. Kwa hiyo kutaniana kwa wingi sana, stuff like that. Sasa kuna video ya pili ambayo Harmonize pia aliweza kuiposti. Video ya pili ambayo Harmonize ameiposti before, after, kuna before na after. Harmonize alikuwa na msuka mpenzi wake. Kuna video ya kwanza ambayo wapo katika gari, Posh Queen hajasuka nywele, nywele zake ameweza kufumua. Lakini video ya pili Harmonize anamsuka Posh Queen mpenzi wake, and then Posh Queen anacheka, it's like kama haamini kile ambacho kitatokea. Mpenzi wake Harmonize anajua kusuka ama hajui kusuka. Sasa Harmonize amesuka style ya wanawake wanaita twende kilioni. Alright, sijui kama nitakuwa nimepatia, kama nitakuwa nimekosea basi kwa kuitazama hiyo video unaweza kunirekebisha wewe mtazamaji wa Top Level ama mwanafamilia wa Top Mastory. Alright, Harmonize anamsuka Posh Queen hapa. Posh Queen anacheka and then Harmonize akaandika "wait for it", akaweka emoji ya nguvu. Alright, hii hapa video Harmonize amesuka mstari wa kwanza na anamalizia mstari wa pili and then anaendelea mistari mingine. Lakini pia kuna video ambayo Harmonize ameiposti, yuko katika mstari wa tatu kashaumaliza, anaenda katika mstari wa nne, anamchana Posh Queen kichwa chake, yani anachana nywele za Posh Queen. Na hii video amesindikiza na wimbo ambao ameutoa Mwanamke ni Mtu na Nusu. Wimbo ambao kwa kweli sasa hivi unafanya poa zaidi zaidi zaidi, na sasa hivi uko trending music video namba moja, namba mbili by the way. Wakati jana ilikuwa ni namba 1, sasa hivi ni namba 2. Must music video gain the most buzz on YouTube Tanzania. Sasa hivi Mtu na Nusu ambayo kila sehemu inapigwa na baadhi ya viongozi wakisema kwamba huu ndio wimbo bora wa mwaka 2024 kutoka kwa Harmonize, Jesh Konde Boy, Jesh Bakhresa, yote ni majina yake. And then video ya tatu ambayo Harmonize ameiachia ni video ambayo Harmonize amemaliza kuweza kumsuka mpenzi wake Posh Queen, mistari 1 2 3 4 5. Harmonize amesuka mistari mitano ya Twende Kilioni kwa kichwa cha mpenzi wake Posh Queen. Imagine ni upendo wa aina gani ambao Harmonize anaufanya kwa mpenzi wake Posh Queen. Lakini by the way, kitu ambacho alikizungumza humu kwamba ulikuwa unanidharau, umeona kitu ambacho kimeweza kutokea. It's like kwamba Posh Queen halikuwa haamini ambacho kitaweza kutokea kuhusiana na mpenzi wake Posh Queen, kwamba Posh Queen haamini kwamba Harmonize kama ataweza kuweza kumsuka yeye. Lakini tuzungumzie katika mahusiano ya Harmonize na Posh Queen. Kuna wengi wanaosema kwamba Harmonize yuko happy sana katika mahusiano yake sasa hivi. Nikimaanisha mahusiano yake na Posh Queen, tofauti na vile ambavyo alikuwa before na mahusiano na watu wengine ambao alikuwa akitoka nao. Na kuna mwingine akisema kwamba sasa hivi Posh Queen amejaribu kuweza kuirejesha amani katika familia ya Konde Gang, tofauti na vile ambavyo ilikuwa kidhaniwa kwamba Harmonize tunaona kabisa kuna wakati ambapo alikuwa na drop kimziki, lakini sasa hivi tunaona kabisa Harmonize anazidi kubuzz, yani kimaisha Harmonize anazidi kufanya poa zaidi. Na kuna mwingine akisema kwamba kuja kwa Posh Queen kumeleta faraja ya muziki katika maisha ya Konde Gang. Tumeona Ibra naye pia ameibuka.
Yani kwamba dharau ya Ibra imeweza kufanya poa zaidi. Lakini kama unakumbuka, Harmonize alisema kwamba mashehe ama mtu yote ambaye ataweza kumsomea dua basi yeye ataweza kuiposti hiyo dua. Na by the way, jana tumeona kabisa Harmonize before hajaposti hizi story katika Insta story yake aliweza kuposti dua. Kuna mashehe walimkalia Harmonize chini wakaweza kumsomea dua. By the way, ni dua ambayo ilikuwa hiyo dua ilikuwa ina baraka tele. By the way, tumeona kabisa wakimtaka Harmonize aweze kumuoa Posh Queen na sio kuweza kukaa naye tu, kwa sababu kwa mujibu ama kwa kisheria Harmonize na Posh Queen pale bado hawajafunga ndoa. Wanachotakiwa ni kwamba waweze kufunga ndoa. That's why mashehe wakamtaka pia Harmonize aweze kutekeleza jambo la kuweza kufunga ndoa na Posh Queen, kitu ambacho Harmonize before pia alikishasema kwamba yeye muda wowote wakati wowote atataka kufunga ndoa na Posh Queen. Kwa hiyo Harmonize amejaribu kuweza kupita katika mioyo pia ya mashehe ambao pia wanatamani kumwona Harmonize akiweza kufunga ndoa na Posh Queen. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nilikuwa nakuletea story kuhusiana na Harmonize pamoja na Posh Queen wakiwa wanazidi kudhihirisha upendo wao. Yani kwamba kila mmoja ana happy katika mahusiano ya mwenzie. It's like kwamba Posh Queen yuko happy na Harmonize and then Harmonize yuko happy na Posh Queen. Wamekuwa wakiambatana katika baadhi ya moment, nikimaanisha kuna moment za furaha wako pamoja and then kuna moment za sadness wako pamoja. Kama msiba tumeona Posh Queen pamoja na Harmonize waliambatana pamoja wakaenda, lakini pia katika moment tofauti tofauti ambazo za furaha pia wako pamoja. Yes, mimi naitwa African Voice kama nilivyokuambia. Kufikia hapo sina ziada, I'm signing out, bye bye.
Unaumia, unaumia. Nitakusuka baby. I'll make them better.
Nauma kuchana, sio kusuka, kuzichana zile ndo shida inapoanzia.
Chana mke wangu. I'll make them look better.
Inabidi uchane moja moja hivi,
Sawa. I'll do that.
unachukua moja unaifungua.
I know how to do it.
Umeifanya?
Ah, nikichani wewe.
Umeifanya?
Crazy.
Tulia basi, nitakuvuta.